Mambo vipi mwana michezo, karibu tena Laxy TV ambapo hapa unapata habari mbalimbali za kimichezo za hapa nchini kwetu Tanzania, Afrika pamoja na barani Ulaya. Na mimi kama kawaida yangu kupitia Laxy TV nitakupa zile za kimataifa, na kubwa kwa siku ya leo inahusu klabu ya Tottenham Hotspur ambayo amekamilisha usajili wa kiungo wa kimataifa wa Mali Yves Bissouma, ambapo ametoa kiasi cha euro milioni 29 ili kuweza kumsajili mchezaji huyo kutoka Brighton and Hove Albion. Kila kitu kimeshakamilika ikiwemo vipimo vya afya. Na Arsenal umefikia makubaliano na FC Porto juu ya kiungo wa kimataifa wa Ureno Fabio Vieira, ambapo Porto wamekubali ofa ya euro milioni 35 na bonus. Na Fabio anatarajiwa kusaini mkataba kuchezea The Gunners mpaka Juni 2027. Vipimo vya afya vinatarajiwa kufanyika leo Ijumaa. Na mshambuliaji wa kimataifa wa Hispania Alvaro Morata amerejea kunako klabu ya Atletico Madrid baada ya kumaliza mkopo wake ndani ya klabu ya Juventus, na hakukuwa na mazungumzo yoyote baina ya Los Blancos na Juventus juu ya mchezaji huyo, hivyo Morata atakipiga kunako Atletico Madrid msimu ujao. Na klabu ya Liverpool ipo mbioni kukamilisha usajili wa fullback wa kulia wa kimataifa wa Scotland Calvin Ramsay, ambapo ofa iliwasilishwa kwa klabu yake ya Aberdeen tangu wiki iliyopita na anatarajiwa kusaini mkataba wa kuwatumikia majogoo hadi Juni 2027. Na klabu ya Benfica imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa Kibrazil David Neres kutoka Shakhtar Donetsk, ambapo amesaini mkataba wa kuitumikia timu hiyo mpaka mwaka 2027. David anatarajiwa kufanyiwa vipimo vya afya siku chache zijazo. Na Fulham wamefikia makubaliano na klabu ya Sporting Lisbon juu ya mchezaji wao Palhinha, ambapo Fulham wanatarajiwa kutoa kiasi cha euro milioni 18. Sasa ni juu ya mchezaji mwenye kuamua, kwani Wolves pia wanamuhitaji. Na mkurugenzi wa klabu ya Sassuolo Carnevali ameambia Sky Sports kwamba Luis Campos ni rafiki yake mzuri na walizungumza walipokutana jijini Paris kwenye fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya, na Gianluca Scamacca alikuwa sehemu ya mazungumzo yao. Mshambuliaji huyo amekuwa akihusishwa kwenda PSG siku za hivi karibuni. Na mkurugenzi mtendaji wa Inter Milan Antonello amethibitisha kwamba mazungumzo yanaendelea juu ya mchezaji Romelu Lukaku, ambapo amesema kuwa ni kweli wanataka mchezaji huyo arejee, lakini kwanza wanataka kuhakikisha swala la kiuchumi lipo sawa ndani ya klabu hiyo na pia masuala ya kiufundi yaweze kutatuliwa. Na winga wa kimataifa wa Morocco Zakaria Aboukhlal yupo mbioni kujiunga na Toulouse akitokea AZ Alkmaar. Mazungumzo yapo katika hatua za mwisho. Na Paul Pogba amesema kuwa anataka kuionyesha Manchester United kuwa ilifanya makosa ya kutompa mkataba mpya kuendelea kusalia ndani ya viunga vya Old Trafford, na akaongeza kwa kuuliza kwamba unawezaje kumwambia mchezaji unamuhitaji alafu mpi mkataba mpya? Sijawahi kuona kitu kama hicho. Na mpenzi mtazamaji, hiyo ilikuwa ni taarifa ya mwisho kwa siku ya leo, na kwa taarifa nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Laxy TV.
Majirani!